Tawanyikeni, tawanyikeni, tawanyikeni! Maandamano yenu si halali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano inawaamri kuacha maandamano hayo haraka. Tawanyikeni, tawanyikeni, tawanyikeni! Matatizo yenu yanashughulikiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa yeyote atakayevuka waya huo, risasi ya moto itampata mwilini mwake.
Jukumu la jeshi linajulikana ni nini? Ulinzi wa nchi, na ndio sababu wanafundishwa mara kwa mara katika ngazi mbalimbali ili waweze kuwa wanajeshi timamu. Kwa hiyo kozi hii, kwa sababu imeingiza na kozi ya udereva, tutakuwa na askari wazuri ambao hata wakiwa barabarani na vyombo vyao au vyombo vya jeshi watakuwa wana weledi wa kuendesha.
Kwa hiyo zoezi litakuwa ni endelevu kwa maafisa na askari kuhakikisha kwamba usalama barabarani unakuwa safi, ili angalau vizazi vyetu na familia zetu zisipate ukiwa, watoto wasio yatima na nini, angalau na walemavu wapungue, na mwisho wa siku basi nchi inakuwa iko salama, watu wanachapa kazi.
Vijana tumewaivisha, wako tayari kulitumikia taifa na tumewapa tu misingi ya kozi ya level 3. Kwa hiyo tunatarajia kwenye vikosi vyao watakavyopelekwa, basi wataweza kutumika vizuri kulingana na nafasi watakazokuwa wamepatiwa. Kwa hiyo vijana wako tayari kwa ulinzi na kulitumikia taifa.
Pia tumejifunza mafunzo ya udereva wa kiraia. Hii inatusaidia kwa baadaye za kupata nafasi ya kumiliki vyombo vya moto, maana awali tulikuwa tunanunua vyombo vya moto ndio tunajifunza udereva, lakini hii tuliyojifunza yaturahisishia pale tutakapopata nafasi ya kumiliki vyombo vya moto, tunakuwa na uzoefu na tunakuwa na ujuzi wa kuendesha magari muda wowote. Hii inatuepushia ajali barabarani.
Najua ndugu zetu wa jeshi la wananchi na wenyewe ni wadau wakubwa katika mambo ya usalama barabarani, wanatumia vyombo vya moto. Sasa kama hawa ambao wanamaliza mafunzo hawa watakapotoka hapa wakiwa na magari yao, elimu ambayo umeipata hapa itawasaidia sana.
Actually kwa sasa tuna tatizo kubwa sana la ajali za barabarani linalohusisha vyombo vya moto. Kwa hii ni sehemu ya vita kubwa ya kupambana na ajali za barabarani. Kwa hiyo tumeandaa program ambayo ni maalum kabisa, sio tu mtu asome ili apate cheti au apate leseni, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba atakuwa salama barabarani. Na kama nilivyokuambia, mafunzo haya yanakuja huku jeshini kukuwa na kuleta faida nyingi sana. Moja ni kwamba kweli tunafundisha kwa ajili ya minajili hiyo ya kupambana na ajali za barabarani, lakini la pili ni kwamba hawa wanaweza kupata haya mafunzo huku wakiendelea na shughuli zao za msingi.
Hapa ni shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, na mimi ni Doto Kadoshi, ATV saa 1.